Naam, karibu mtazamaji katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku ambao watu wako nyumbani wanasherehekea Pasaka, lakini hapa studioni tunaendelea kama kawaida, ikiwa tukiwa tuna baraka zake Bi Msafwari ikiwa kaunti ya Mombasa, Miriam Mgombo kutoka Dar es Salaam, tuko na Benjamin Zulu studioni. Pasaka njema mzee wangu, karibu, leo tumekuvamia na lakini pia tuko na wageni katika siku ya leo, Masi Wanjiku, Evelyn. Nasema tu nikiangalia macho, nikiangalia na ataweza kuitikia, maana siwezi jua Masi ni nani, Wanjiku ni nani, Evelyn ni nani. Kwa hiyo labda pengine kabla tuweze kumkaribisha Steven, tuje kwako, ndio Kate, alafu Mary, alafu
Kate. Mary.
Eve.
Eve, Mary,
Mary, Kate.
Kate.
seme kitu.
Badilisha na nywele kidogo.
Na hao wote ni dada pacha ambao katika siku ya leo tuko na ndugu yetu pia ni Stevo, kama unavyo anasema Stevo the big man Stevo anavyojiita katika mtandao.
Big man Steve.
Karibuni sana katika studio zetu. Na sababu mko hapa kwa sababu nyinyi mna historia ya kitofauti. Na kabla tuanze hapa, tutaanza na huku kwanza. Historia ya kitofauti. Kwamba mmebahatika nyote kupenda mtu mmoja.
Ndio.
Ndio taarifa ya ukweli, na kama ni ukweli, ukweli wenyewe ni upi? Tukianza kwako.
Ni ukweli kwa sababu okay, sisi kutoka tukiwa wadogo tulikuwa tunapenda vitu the same. Tuko na the same interest and kila kitu. So wakati tulifika time ya kudate, unajaribu una date huyu mtu mmoja, unaona bado haufeel kama uko comfortable, ama unapata sister yako bado una feel mtu mwenye ako naye bado ufeel ako responsible. So vile tulimeet kila kitu ikakuwa tu sawa, tukabond and everything
So ulimmeet kivyako
Hapana, tulimeet siku moja.
Nyote watatu.
na mkampenda siku moja?
Yeah.
Yeah.
Yaani mkammeet siku moja mkampenda siku moja?
Ndio.
Mlimmeet wapi? Twende kwa mlimmeet wapi?
Tulimeet hapa place ambao waliandaa hapa restaurant hapa Camp David. Hapo ndio tulimeet, alafu sasa tukabond na yeye pia akatukubali. Unaona? So kila kitu ikawa tu inaenda salama kabisa.
Ukisema yeye aliwakubali ni kwamba nyinyi ndio mlimfuata?
Okay. Tulikuwa tunamuonanga tu YouTube.
Kwa YouTube.
So mimi nilikuwa nimemlike, alafu sasa sister yangu nikamwambianga story yake cause tulikuwa tunamwatch tu. Tukasema ako na height, ni kijana ako tu sawa. So tukasema tumjue ndio tujue ama ni mtu intelligent ama ni mtu responsible. So vile tulimmeet, yeye akasema hata yeye bado ni dream yake kukuwa na triplets. Cause yani anasema kwao like wako polygamous, but si tukamwambia atatuchukua watatu na hakuna mwingine.
Yeah.
Yeah.
Hauzungumzi sana. Wewe ulikuwa wa mwisho kumpenda ama?
Yeah, then the same thing it happens to me. Venye hao walikuwa na watch, so mi ilikuwa tu chini ya maji, nilikuwa tu na watch na muadmire. So baadaye ndio nikakuja kurealize Mary na Kate wamemcrushia. So it happens all of us.
Kabla tuje kwa Steve hapa. Sorry, kabla Benjamin pia ingie. Watu wana ukipenda kitu chako unakuwa na wivu nacho, sio?
Yeah.
Kwa wakati huo ulijua kwamba unampenda. Alafu ndugu yako naye akwambia kwamba pia anampenda. Mbona usingemwambia kwamba wacha mimi nishampenda? Kama kweli unampenda, unajua ukipenda kutoka ukimiliki peke yako. Vipi ikawa wewe mwenzako amependa na amependa na mkachukulia kwamba ni sawa?
Kwa sababu as in vile tumekuwa tukigrow up tukiwa watatu tunapenda vitu the same. Unaona like tulikuwa tukinunuliwa kila kitu inaenda the same.
Uniform.
So ika happen bado hata dream yetu bado ilikuwa like tukipata tu kijana mmoja mzuri mwenye ako responsible, mwenye tunaweza trust, mwenye akikuwa na dadangu ninasikia niko safe. Hiyo ni kitu yenye tulikuwa tunapenda tu.
Ngoja kabla Benjamin kidogo Steve. Steve, wasichana walivyokuja wakakwambia kwamba wamekupenda. Reaction yako ilikuwaje? Manake si mmoja si wawili, ni watatu.
Niketi tu vizuri, nilifurahia, lakini unajua hata mimi tangu utotoni nilitamani sana kuwa na wake wengi. Sijui niseme kutamani.
Utotoni.
Nimekuwa hivyo. Unajua watu
Okay.
huzaliwa different. Sasa mimi nikijaribu kukuwa na mmoja kitambo na feel niongeze mwingine, wanakataa. Ati kama utanipenda peke yangu basi mi natoka. So vile nilikuwa nasema, hata ukiuliza wanaitwa exes kwa Kiswahili, nikiwaambia watakwambia mimi nilipenda tu polygamy, lakini vile walikataa niliwaacha. So ilikuwa blessing tu, coincidentally nikapata watatu wananipenda, wote warembo, wote waaminifu, Nami nikaingia tu kwenye
Kazi unayo.
Sasa kwa hiyo ukiwa kwa hiyo Steve, kabla kwa hiyo ukiwa na huyu kama mpenzi wako ni Kate, Evelyn huyu.
la mapenzi. Aha.
Kwa hiyo kina Kate wanakuwa ma sister in law wake.
Unajua
Yani mnapangaje kwa sababu nyote mnampenda na wewe unasema kwamba umekubali. Inakuwaje kuwaje kabla Benjamin aingilie? Ni kwamba una muda wako akitaka kuzungumza naye unazungumza naye, unakuwa na hivyo, inakuwa
kwanza tuko na utaratibu tukizungumza. Nikiwa na wao kwanza tuko na group moja, nikitaka kuwazungumza na wao mara moja. But agalabu tuseme Mary nakuanga naye Monday ile ya kuongea, unajua pia nakuanga mtu tight sana, busy sana. Tuna bond, tunajuana. Tuesday nakuanga na Eve, then Wednesday nakuanga na Kate, then Thursday nafanya shughuli zangu, then weekend nakuwa na wao wote, tuna discuss 1 2 3. Alafu nikiassign duty kuna vile nawaambia kwa group hii wiki hivi, hati story ya mitandao sikupendelea sana, ni ile sasa ilisha blow, ikabidi tu nikuje, sikutaka hii kitu iende public juu nilikuwa nachukua muda wangu kwanza to bond, tujuane, tukuwe na kitu authentic na kitu positive, lakini unajua vile ilisha blow sasa pressure. Hata hiyo kitu niliwapunish, niliwaambia wasiende hivyo bila kuniambia. Juu nilishtuka tu washaenda huko kwa mtandao, kila kitu imeshika.
Benjamin.
Nilikuwa nauliza hivi, wamesema walikuwa wananunuliwa vitu vinafanana.
Yeah.
Mlikuwa mnanunuliwa kiatu kimoja, nguo moja ama tatu zinafanana?
Tatu,
Kwa hivyo mlipaswa muote na mwanaume mmoja ama ni triplets?
not triplets. Unajua kupata tena triplets wengine ni ngumu.
Ni sawa. Sijauliza, msiniambie umri exactly, lakini mmefika miaka 25 nyinyi.
Na tuko hapo hivyo.
Mko hapo sasa. Na mmesema kutangia utotoni. Kuna jambo hapo mnasahau. Mlikuwa watoto na mnapoenda mahali pa watu wazima. Rashid, ukiniuliza, huu ni mchezo wa watoto wanaendeleza tu. Hii si ndoa. Ni mchezo tu wanajifurahisha na mchechemko.
Wako kwa ndoa, wako kwa ndoa.
Ndoa iko hivi, true love ni exclusive. Ni mimi na wewe, my queen, my king. Ukianza kuwa queen sana ma kings, hakunanga true love. Hata Pauline amewekwa na true love. Women walikuwa chini, mwanaume akuwe mfalme, awatawalie. Hakuna mmoja anaweza kuambia wewe ndio napenda maishani mwangu. Jambo lingine tunasahau hapa ni mwanaume mmoja ukiwa umeoa cha ukweli, kutosheleza mke wako attention peke yake, wacha mambo mengine, ni kazi ngumu.
Lakini hawajaoana.
Ati aseme nimetosheka. Ukiwa na mke mmoja, mimi mmoja tu na nimempenda ya ukweli, ndio nimtosheleze kuchat, kuongea, kukata akiwa peke yake ni vigumu. Wanaume tunajua wanawake wana maneno mengi kutuliko. Sayansi inasema wako na 25,000, sisi tuko na 15,000 siku moja. Mimi ukiniuliza nitasema hivi, hawa ni mchezo. Walisema wako na miezi kadhaa tangia waanze na walimcrushia online. Ukiniuliza hii ni celebrity crush, which is being taken too far.
Mmempenda kwa ajili ni celeb. Hata ajibu, hata Steve ajibu.
Acha nijibu. Unajua shida ni sasa this whole tuseme social media ndio imefanya sasa kitu imekuwa blown proportionally na imechukuliwa kama kiki nini. Otherwise tulipenda kila kitu tuchukue utaratibu, tujuane, tupendane, kila kitu iendelee na utaratibu bila mtu kuingilia.
Ingilia.
Lakini sasa Steve,
Na
Na the fact that ilikuponyoka inakwambia nini? Itaponyokanga hivyo for life.
ishaponyoka washachoma sasa, acha tu nikuje nizi.
Exactly. Sasa prepare life iko hivyo. Ni watatu na uko peke yako bro. Hii ndio preparation sasa.
Lakini unajua maisha pia inanga marking scheme.
Life itakuanga hivyo.
Watu penda differently. Unaona the same one anasema attention, si kila msichana anataka achatiwe toka asubuhi hadi jioni.
Kabisa.
Kuna watu depend, love ni different. Vile unapenda mke wako si vile napenda wangu, tunapenda na differently na
nataka Steve tuje katika swali moja. Kwako ni rahisi kuwapenda wote hawa watatu na nikiwa ni ndugu, kwa sababu wewe pia una wazazi wako nyumbani na una marafiki zako.
kabisa.
Ile dhana ya kwamba Steve anapenda madada watatu na yuko tayari kuishi nao kwao, hilo kwako umelipokeaje? Kwamba ni kitu ambacho kwako ni rahisi ama una challenges unapambana nazo ama imekuwa ni mteremko kwako?
Kwangu naona hakuna shida, lakini kila kitu inakuanga na shida. Hata ukiwa na mmoja anaweza kuwa stress kuliko hata watatu. Lakini unaona hii process ya kujuana ndio kila kitu. Unaona kama wananipatia kitu inaitwa peace of mind. Unajua mimi tangu utotoni napendanga kuwa na ile freedom na peace of mind. Niki make decision una stress kwa nyumba, wote wanakupenda, wakusumbui, sina shida.
Na Rashid anajibu vizuri.
Na kila kitu imekuwa sawa.
Niwakumbushe hapa hawa mapacha triplets, eh? Ikiwa you are normal, Kama hamna shida ya kibiolojia, you are extending this too far.
Yeah.
Kuna time itafika kwa mwanamume mmoja ndiye unayetaka attention yake yote. Kuna siku zinazokuja unapata hata haja za kimwili ziko. Niliandika posts kwingine kwa sababu hata kuna mwingine wa Kongo ama ni wapi pia alioa watatu hivyo. So akaniuliza, wewe unaona hii trend? Nikamwambia hivi, unless the women are subnormal. Hey, kama wako na haja za kibinadamu zile za kawaida, mwanamume mmoja kujigawanya kwao, labda aache kazi, akuwe wa nyumbani wa kuwaserve. Akitoka kwa huyo anapiga raundi. Ikiwa yako na life yake, na ndugu amesema ako very busy, ako na life. Hata walimuona online because anajenga career. Mimi ukiniuliza, this is not practical, ni honeymoon phase, ni excitement ya utoto.
Nyinyi mnaonaje? Mnakubaliana na acha mjibu.
Unajua la by the way, Wacha niongee. By the way, this is not the first guy kunini, yani kudate hivyo tukiwa watatu. Kitambo, like 2 years ago, kulikuwa another guy. He was very rich actually from South Africa.
From South Africa, yeah.
Huo hata hatukuwa tumemeet from nowhere. Alikuwa tu, yani alitumeet tu akatuambia, "Wow, triplets, you look beautiful. This was my dream to marry you three."
To marry you three. Yeah.
Sisi hatukumpatia hiyo chance. Unaona, tulimwambia like we are not ready. But sasa kwa huyu si ati tumempendea sijui YouTube, no, it is a true love.
Okay.
Kabisa.
Let me
So, okay, kabla Benjamin tuendelee.
Yeah. Online. Yeah.
Napenda sana kusema kwamba alikuwa mwingine akakataa na
Yeah.
Yeah, tukakataa.
mapenzi ya dhati, si ndio?
Yeah.
Akiwa na Eve, nimepata sahi, sio?
Yeah.
Akiwa na Eve, hamuhisi wivu wewe? Kwa sababu kama huyu ni mume ambaye umempenda, kama anasema Monday ako na Eve, kwenu nyinyi ni sawa.
Yeah.
Unajua tumemlearn ni mtu mwenye ako humble, ni mtu mwenye as in haizi kupea stress. So afadhali akuwe na yeye kuliko nisikia ako na mtu mwingine mwenye anamsumbua ati uko na wako peke yako but anakustress. So afadhali mwenye tunamlearn sisi wote watatu. As in mimi nitakuwa najua sister yangu ako safe na ako na mtu mzuri.
Na wazazi wamesemaje kuhusu? Tuje kwa wazazi, maanake wazazi wanajua kwamba ninyi ni mabinti,
Yeah.
Wanajua ama wataona leo?
Wanajua.
Wamesemaje wazazi?
Hawana shida, wamesema like so far as ile decision tuna make ni mtu mwenye tumejua, ni mtu mwenye hata tu disappoint, ni mtu mwenye ako responsible, mtu hardworking. Wanasema they support our happiness. Like unajua hata tumetry like una date mtu mmoja I work, unapata huyu mtu anakustress ama unaona sister yako ako na stress. So unasema
So mmeamua kama ni stress mzipate pamoja.
afadhali mtu mmoja mwenye tutakuwa tunakaa chini tuna discuss, tunasema mbona unakosea sister yangu hapa na hapa, so si tuna feel safe. Alafu tena tuko na hiyo bond, unaona, yani tuko na damu moja. Hatuwezi feel ati jealousy, hapana.
Hatuna hiyo wivu.
Hamna hiyo wivu.
Lakini unajua Rashid, kusema ukweli, tuseme tu ukweli, wanaume wengi labda wale wanaotazama wangetaka kuwa Steve. No wrong.
Ni kweli, ni kweli.
Vile tu chini ya maji wanaogopa.
Na nikwambie ni kwa nini? Na nikwambie ni kwa nini?
Ni ukweli.
Wanaume wengi
Hata wewe ungetaka kuwa Steve.
wanaume wengi kwa sababu ninajua reality.
Ukweli hiyo.
Na kila mwanaume ako na matamanio. Kuna kitu kinaitwa fetish ama matamanio ya kisiri.
No.
Na wanaume wengi wanatamania kulala na mtu na dada yake. Kuna hizo fetish.
Hiyo ni mbaya.
Ziko.
Ipo.
Unapata kila mtu ako na fantasy. Fantasy tu, na si kila, yani ni natural, si kila mtu act on them. Ndio nasema hivi, alikuwa anasema tulikuwa tuna date. Sasa ndio amefika miaka 25. Sayansi inasema kwamba akili za binadamu hukomaa kuanzia miaka 25. Sasa nasema miaka 2 iliyopita tulijaribu, mimi akiniuliza nawaambia ile ilikuwa experiment za utotoni. Sasa hivi ndio utu uzima unafika. Na nasema kwa sababu amekuja public ndio maana tunaizungumzia. Na tunasema hivi, ati kipya kina nyemi, ingawa ni kidonda. Jambo lipya lina mchechemko hata kama ni mbaya. Na kwa sababu ni jambo lipya, ati tulisema mbwa akiuma mtu si habari, lakini mtu akiuma mbwa hiyo ni habari. Leo tunazungumzia mtu ameuma mbwa ati na inakaa mchechemko, tuko kwa news. Mimi la kuwatahadharisha ni hivi, naogopea hivi, ungekuwa dada zangu sasa na angekuwa kaka yangu damu, ningewatahadharisha hivi, hii ndio mapenzi ya Mungu, alikuumbia hili, mnapendana ndio na urafiki, na hiyo siku mmetembea ni mara how many things you can do. Facebook was invented, the first concept ya Facebook ni twin brothers walidevelop, wakaambia Zuckerberg tusaidie. You could have huu pacha wenu ama triplet life, you could have used it to invent other things, not just to concentrate on. Na kitu kingine amesahau.
Lakini labda wanakwambia mapenzi yalikuja from nowhere kama wanavyokuambia. Wao wenyewe wanakwambia walimpenda huyu mtu bila kupanga, haikuwa mipango. Kila mtu alimpenda kivyake akaweza kuendelea. Lakini kuna swali moja linajitokeza Steve. Vitu viwili vinachagulika. Mfano sasa nikikwambia uchague kati ya hiyo saa hiyo na hii yangu, baada ya muda utasema nimependa hii. Si kawaida ya binadamu. Vitu viwili vinachagulika. Penda mmoja kushinda wengine, japo ni triplets.
Lakini pia mimi naona ni kama kuna kitu pia hamtaki ku acknowledge. Kuna watu walizaliwa unique. Watu walizaliwa tofauti.
Yaani tuwakubali vile wako.
Vile unapenda ni tofauti vile mimi napenda, vile wanapenda ni tofauti na vile mimi napenda. Vile Zulu anasema ako right, lakini pia maisha haina marking scheme. Na hatuwezi fuatilia tu vitu anasema zile ndivyo straight. Kuna watu walijaribu wakapenya, kuna watu wengine wakijaribu kama sisi watafail, na sisi pia tukiachana ichukue mmoja inaweza fail. So mi sina shida, mi nawapenda wote juu wote ni unique in their own way. Kuna mmoja nikitaka tu kuwa out ni have good time, ananipatia peace na nafurahia. Kuna mmoja anapika vizuri, kuna mmoja ananipapasa tu vizuri na nafurahia. Shida ipo wapi?
Ndivyo wazazi wanasema nini?
Wazazi wamefurahia sana, hata ningepigia mamangu aone nikana watch alifurahia na bambika.
Hebu mpigie tusikie.
Ngoja, ngoja. Unajua ukiwa mzazi wakati mwingine unajua mtoto wako kama anaweza kanywa. Unamjua. Na wakati mwingine hakuna haja kupigana naye.
Amekubali, amekupatia blessings zote, akakwambia.
Kama ana
Mamangu, babangu wanajua mi ni mtu responsible, mi ni mtu wa akili, mtu nimesoma.
Naam.
Pia I'm a student of sociology. Na actually hata kwa YouTube vitu nafanya ni za love na relationship. So ni vitu naelewa sana na mi si 25. Niko beyond hapo plus na miaka kadhaa. So ni kitu hata mi najua kabla, unaona nikiwa na wao ni social media tu imecorrupt vitu. Mimi muelewa na naenda face tunaelewana. Hatutaki excitement na fantasy na fetish vile amesema. Mimi naenda na utaratibu. Hey, of course kuna mtu anaweza tamani tu akuwe na wanawake watatu mara moja, but hiyo ni vitu isha haraka, unakuwa 2 years 3 years umeanza kuboeka.
Rashid, kujibu hii pia niongezee hapo niseme, you said you're only a few months in, eh? Na unaona is begin is exciting. And ni sawa umesoma sociology na vile umesema ndio mtu ana matamanio tofauti, lakini binadamu wako na similarities. Kuna human principles, they're just similar. Wewe si baboon na mimi donkey. As long as we are human beings, kuna similarities.
Yeah.
So kuna things that are just fundamental human psychology. One of them is love is territorial and exclusive. Usione wakiwa tatu ukafikiri wacha nikwambie, usione wakiwa tatu ukafikiri ni extension ya each other.
Sasa anasema ni exclusive kwa watatu.
Wako tofauti sana. Hawa ni binadamu watatu wanaofikiria different, physically wanakaa tofauti, lakini DNA ziko tofauti. Wamegrow pamoja wakabond sana. Na kuna mtu aliandika article akisema danger ya twins. Alikuwa na study twins. Wakati mwingine wanapumbazana, wanaingiana, wanapelekana vibaya kwa sababu wanainfluenziana. Na wakati mwingine wanasaidiana. Mimi ukiniuliza nitasema, brother, ni sawa kama utaendelea, lakini usiharakishe. Usitie sahihi kwanza. Jipe muda. Tazama hii kitu bila kuingia ndani.
Unakasirisha wasichana wewe. Kwa wenyewe wamejipanga.
Najipa, unaona mi
Unaona amejaa.
Lakini kwanza labda pengine kabla tuendelee, Steve, mpango wako ulikuwa ni upi?
nasema mi
Kwa sababu haujawaoa, si ndio? Lakini unaanza kuwajua zaidi.
Naam.
Mpango wako ni upi kwa hawa mabinti watatu?
Vile nilisema, unajua vitu zimechukuliwa kwa uharaka sana.
Umewapenda?
Mimi ni kijana na take my time.
Bado na take your time.
We are learning to know their weaknesses, their strength. Nataka kujua nikiwa na wao, naweza take time yangu hata 10 years, sinanga haraka na ndoa. Ndoa ni kitu na decide. Unajua ndoa inaweza kuwa kifo ama furaha. So na take my time kulearn. Ni ile sasa watu wanataka kuniharakisha.
Steve, at some point unafikiria kwamba huu ni mzigo, maanake ni mzigo. Mkioana watabeba ujauzito na haiji moja.
Acha nikwambie, kwa hii maisha kila kitu ni kurisk.
Inakuja in
Hata mmoja ukishindwa hata kutake care of one, kuna watu ushindwa na mmoja, si ati watatu watu wanakuja wote ni shida. Tunakuja.
Steve, nataka tuje kwa mabinti moja baada ya mmoja. Mmemsikia amesema kwamba anachukua muda ajipange, sio?
Yeah.
Inaweza chukua kesho, kesho kutwa, lakini amekubali kufa kuzikana na nyinyi, si ndio?
Yeah.
Wewe mpango wako kwa huyu ni upi? Kila mtu akitoa kauli. Wewe mwenyewe binafsi, msizungumze kama triple, maana ukiwa naye katika mapenzi umuiti sister, ni muda wako na yeye ni muda wako.
Yeah.
Wewe mwenyewe kama wewe kama Eve, mpango wako kwa Steve ni upi?
Kwa haraka haraka.
Pekee kila mtu atupe mpango wake yani.
Mi naweza sema sisi hatumpatii pressure yoyote. We are taking our time. Yeah.
Umeona ameshindwa kuongea individually.
Aha.
Nimemwambia usiongee sisi, lakini bado ni sisi.
Ndio nasema tumpatie pressure yoyote.
Asema mimi.
Yeah.
Wewe.
Mimi, oh mimi.
Ehe.
Yeah, mimi.
Na nini ambacho labda pengine una kitu gani una expect kutoka kwa Steve?
Simpi pressure yoyote.
Wewe kama wewe. Kitu gani unatarajia kutoka?
Tuna expect mambo, yani mambo poa.
Aha.
Yeah, as we continue with this.
Tuna expect.
Yeah, we expecting good things.
Okay.
Love, everything.
Bado naongea in
Yeah.
Masi.
plural form.
Mary.
Mary, eh?
Yeah, si tuko too patient.
Wewe binafsi. Zungumza na mume wako wewe ama boyfriend wako wewe.
Yeah. Mimi kwangu kama Mary simpati pressure, mambo ni pole pole.
Aha.
Yeah, and everything gonna be okay. So mi kwangu bado nampenda sana sana.
Kate.
Mi nasema as in, sasa vile tumebond Tumejuana.
Wewe na yeye.
Oh. Okay, yeye ndiye head. So mi nampatia bado naweza sema hiyo time yake yenye anasema, but kitu yenye tumekubaliana na yeye ni ati ni tukue watatu. Unajua anasema polygamous, anasema anaweza kuwa na watano sijui nini. Si hatuwezi asiongeze mwingine, hivyo tu ndiye naweza mwambia like yeye ako tu sawa.
Asiongeze mwingine. Mwisho najua time imeisha. Wajua wasichana mkidate lazima kuna vitu labda unataka kutoka kwa Steve. Steve ana provide for the three of you ama ni mmoja mmoja?
Yeah, si ati ana provide everything. As we are very hardworking by the way. Si ati tuna all the time ati kumwambia tupatie pesa ya salon, hapana. We are hardworking, tunafanyanga sales and
Basi hiyo Steve ndo imekufurahisha, wakutegemei.
No.
Na mimi sipendi wasichana wako na shida mingi sana pia.
Kwa hivyo imekufurahisha hiyo. Hai.
Lulu, acha niongeze hapa niseme hivi. Lulu, acha niongeze.
Tumalize, tumemaliza time imeisha.
These triplets, mmekuwa sisters, hamjai kuwa co-wives.
Steve, okay.
Mfikirie pia. You have been sisters, you have never been co-wives.
Tumalize.
Rachel na Lea walikuwa sisters kwa amani. Walipolewa na mwanaume mmoja, vita hadi siku ya kifo. Mimi ningeulizwa ningesema take your time. I think you are extending this triplet fun too far.
Lakini pia sisi kwa Steve, asante kwa kuja, asanteni kwa kuja. Kila laheri. Elewa, tunawatakia kila laheri.
Na nasikia ni wanamuziki pia.
Na wanamuziki kila laheri. Ikifika siku ya harusi tualike.
Mtu
Tutawalika.
Sawa sawa. Na jamii inapokuwa inazungumza mitandaoni pia muelimishe kwa nini mmeamua kumpenda yeye. Hii ni fursa nzuri.
Ni kwao peke yao.
Fursa nzuri.
Kwao peke yao.
Hawa watu hawaja individuate. Make sure you individuate. You're talking we. Can you become you?
Kwa heri mtazamaji.